Kipengele J, kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 571, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya Bahi na wilaya Bahi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza.
Niombe kuunga mkono sana jambo hili kubwa katika nchi yetu la kupata viongozi ambao wataongoza nchi yetu katika awamu na vipindi vinavyofuata. Lakini pia uhamasishaji ufanyike kwa kina ili kuhakikisha kwanza zoezi la kujiandikisha linafanyika kwa asilimia kubwa kama sio yote, lakini pia kuhakikisha matokeo ambayo tarajiwa yanafikiwa katika asilimia lengwa. Naomba nichukue nafasi hii kwamba sisi kwa niaba ya viongozi wa dini tumepata hizi kopi, tutazisimulia katika ibada zetu, tutahamasisha.
La kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkurugenzi, tukushukuru kwa wito wako kuja kutujumuisha katika tangazo hili. Hili tangazo ni kwa mujibu wa sheria ya katiba nchi yetu. Katiba nchi yetu imeweka utaratibu wa kuweka awamu kwa awamu za utawala. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna ngazi ya serikali za mitaa au serikali za vijiji. Kwa hiyo kwa kupitia tangazo lako tumelipokea kwa heshima na taadhima, na kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, wajibu wetu kama viongozi wa kiimani au viongozi wa dini, tuko pamoja na serikali kupokea na kusimamia na kutekeleza tangazo kama lilivyotangazwa.
Tangazo tumelipokea na tutalifikisha, lakini nilikuwa naomba tu kama wilaya na kama kamati ya uchaguzi ziwepo juhudi za makusudi kuhamasisha watu wetu. Watu wetu hawachukulii uzito hivi vitu vya mikutano na uchaguzi. Nafikiri wote ni mashahidi, uchaguzi uliopita mwitikio ulikuwa mdogo kuanzia kujiandikisha mpaka kupiga kura. Sasa lazima tufanye juhudi za makusudi, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa. Nafikiri tutafanya vizuri kama tukihamasisha watu wetu. Sisi makanisani tutasema, lakini bado mtaa kwa mtaa, kwenye vijiwe, ikiwezekana magari yapite, ikiwezekana namna yote ya uhamasishaji, mabango na vitu kama hivyo. Nafikiri tukifanya hivyo, wilaya yetu itajiandikisha kwa asilimia kubwa na uchaguzi utafanyika vizuri. Nafikiri kamati yako Mheshimiwa msimamizi itapata sifa njema. Asante sana.
Mkurugenzi mtendaji, kimsingi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumepokea tangazo hili na tayari tuko tayari kufanya kazi zote ambazo zimeainishwa kwenye tangazo letu. Sisi tumejipanga, mtaji wetu ni kuhamasisha. Tukihamasisha tutafanikiwa, na tuko tayari na tayari tuko field, tunaendelea na kazi hiyo. Lakini muda ambao umepangwa kwa ajili ya kampeni za uchaguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeupokea, tutajipanga kutokana na ratiba inavyotaka tujipange. Lakini pili, jambo la tatu ni katika ule uhamasishaji ambao tumejipanga katika maeneo yote, na viongozi wetu wa dini wamekubali kwenda kuhamasisha kwa maeneo yao, na sisi tutawaunga mkono jinsi wanavyopita wao na sisi tunapita. Lengo na dhamira njema ni kuhakikisha tunafanikisha uandikishaji kuwa mkubwa, lakini na kusababisha watu kujitokeza katika kupiga kura. Kujiandikisha ni jambo lingine na kwenda kupiga kura ni jambo jingine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri. Ni kuahidi tu mkurugenzi mtendaji, tumelipokea hili na tunalifanyia kazi, halina mashaka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa.
Asante. Mimi nimeipokea vizuri kama mwakilishi wa chama. Lakini nina Nani kidogo hapa kipengele J katika muda wa kampeni kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26. Kwa jiografia ya Bahi, kijiji cha Bahi kina vitongoji 18. Kwa muda wa kampeni wa siku 6, sijajua kama kuna uwezekano wa kufanya vizuri kwenye swala la kampeni kwa muda wa siku 6. Asante.